Assalamu alaikum warahmatullahi. Mimi jina langu, sijui sauti inasikika vizuri? Okay. Jina langu naitwa Mwanaidi Kombo, ni naibu meya wa jiji la Tanga ambaye namalizia muda wangu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima, lakini pia kwa uhai, kwa kutuwezesha leo kukutana hapa katika jambo hili ambalo ni kubwa lakini lenye faida kubwa kwa sisi kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Kikubwa zaidi ni shukuru kwa heshima ambayo mmenipa ya kusema kwamba mimi nastahili kuwa mgeni rasmi hapa. Kihakika kabisa wapo wengi sana viongozi ambao pengine ni zaidi yangu kwa maana ya cheo na nafasi, lakini pia kwa uweledi katika dini ambao wangeweza kuwa mgeni rasmi, lakini kwa kuona kwamba mimi ni mwenzenu mkaona kwamba niwe mgeni rasmi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hiyo nafasi, lakini pia kwa heshima ambayo mmenitunuku. Kipekee naomba niwapongeze kwa dhati kabisa vijana wote wa Burdan na wale wote ambao mmeshirikiana nao katika kufanikisha swala hili la chakula, lakini na kufurahi pamoja na watoto yatima. Hakika naweza nikasema kwa kauli ambayo inatumika, mmeupiga mwingi, kwa sababu yatima ni ndugu zetu, yatima ni watoto wetu, lakini kwa sababu ya hilo neno yatima hawapo karibu na wazazi wao, na mara nyingi kwa uzoefu unaonyesha watu wanakula sikukuu na familia zao. Kwa kitendo cha kuwachukua watoto hawa na kula nao sikukuu kwa pamoja tukiwa ni familia moja, kwa kweli Mwenyezi Mungu awalipe heri. Hakika mmefanya jambo kubwa ambalo mmeweka alama katika maisha ya watoto hawa, lakini pia mmeweka alama, naamini Mwenyezi Mungu atalipokea hii ibada ambayo mmeifanya. Nipende kuwakumbushia, lakini pia mtoaji wa neno la hekima alisema hapo mwanzoni faida ya sadaka, lakini faida ya kuwa na watoto yatima kwa ukaribu wake. Naomba nisiwe mharibifu wa kile ambacho kimesemwa. Kwa pamoja tuseme tumeamini, lakini tumepokea yale yote tuliofundishwa kutoka kwa mhadhiri aliyepita kabla yangu. Mimi nipende tu kuwakumbusha kuna hadithi moja, naomba niisome kwa Kiswahili, ambayo inahusia swala zima la sisi kula na watoto yatima, ambapo imepokelewa kama hivi ambavyo nainukuu. Kuna mtu aliulizwa kwamba katika maongezi akajibu kwamba mimi na mtazama yatima tutakuwa hivi, kwa maana ya hivi akionyesha kidole cha shahada na kidole cha katikati, kwa maana tutakuwa sambamba peponi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lengo la Bardani nimelisoma kwenye maandishi, lakini pia nimekuwa nikihudhuria katika shughuli mbalimbali ambazo mmenialika. Lengo lenu linaakisi kumtazama mtoto yatima. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, na tunaamini na sisi tutakuwa miongoni mwa wale ambao wametajwa kwenye hii hadithi kwamba kwa yule anayemtazama yatima tutakuwa pamoja peponi. Kwa hiyo tuseme inshallah, kwa maana kwamba tunajiwekea kwa kile ambacho Mungu ameturuzuku. Nipende kuwaambia, nimeona katika orodha ya vyeo ambavyo mmevitaja kuna operation manager. Sijajua ana operate nini, lakini katika vitu ambavyo anapaswa kuoperate muhakikishe basi mnaandika maandiko ya kupata wafadhili, kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi.
Sisi pekee yetu tunaweza tukakwama, lakini tukipata maandiko mazuri, lakini tukiomba hela kwa wafadhili na wahisani, tunaweza tukafanya mambo makubwa zaidi ya kufurahi pamoja, lakini zaidi ya kula pamoja. Kwa hiyo niwaombe muendelee kuandika maandiko, lakini na mtume zikitoka hizi grants muhakikishe kwamba tunapata pesa ambazo zitaenda kuwahudumia hawa watoto. Ikiwezekana, nimepata bahati ya kuongea mawili matatu na wenyeji wangu hapa, wana mpango wa kuwa na wenyewe na watoto hawa wawe wanawaangalia moja kwa moja. Basi ikiwezekana hizi grant zisaidie kuhakikisha kwamba tunahudumia watoto wengi, lakini tunaweka pamoja, ndio tunakuwa wasimamizi wao katika masuala mbalimbali. Lakini lingine ambalo mimi ningefurahi zaidi likawa ni nyongeza ya hii kula na kufurahi pamoja, ni swala la hii siku ingekuwa na activities mbalimbali, kwa maana kwamba tunaandaa siku yetu ni moja kutokana na ratiba, lakini pia na ufinyu wa nafasi, lakini basi tuwe na vitu tofauti tofauti. Tunaweza tukasema tunaenda kufanyia usafi pale wanapoishi, au tunaenda kuangalia utaratibu wa namna ambavyo tutakusanya baadhi ya vifaa muhimu kwa watoto hawa. Inawezekana wanapolala labda kuna uchakavu wa magodoro, lakini pia labda nguo wanazovaa zimechakaa. Kwa hiyo sisi kama Bardan tukaanza kujikusanya miezi miwili mitatu nyuma, tukakusanya nguo kwa watu ambao wanatupenda na sisi wenyewe, kwa sababu tunaamini kabisa tuna watoto ambao pengine tuna nguo za ziada. Tukakusanya nguo kwa kuangalia umri wa watoto. Yani tukawa na activity nyingi nyingi ambazo zitahusisha kuwafariji lakini na kuweka vizuri hawa watoto, ili tuende sambamba na hii kufurahi nayo. Yani isiwe tu chakula, tuende mbali zaidi kwamba tukisema sasa tunakutana Bardan baada ya siku fulani, miezi mitatu, mimi napata jukumu la kukusanya nguo, lakini la kukusanya vifaa, lakini la kukusanya pengine pesa, kwa sababu inawezekana wanapolala magodoro yameisha na nini. Kwa hiyo tujue kwamba wana uhitaji wa magodoro ya kiasi gani, mangapi, na sisi wenyewe tunaweza tukajitolea kwa michango yetu tukafikisha idadi ya vitu gani na vitu gani. Kwa hiyo hilo ambalo ndio nilikuwa nataka ni wakumbushe zaidi. Lakini pia tukiachana na hichi cheo cha kisiasa, mimi pia ni mwanasheria na nafanya kazi na Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA, lakini ni mratibu kwa kanda ya Kaskazini. Niwakumbushe na niwaombe, Bardan mnayo nafasi ya kuwa mabalozi katika kuwalinda watoto wetu. Tuende mbali zaidi ya kula nao, bali tukae nao na tuwaulize changamoto zao. Tuna uzoefu mwingi katika vituo vya kulelea watoto, bado kuna changamoto ya ukatili wa kijinsia mule mule ndani. Kwa hiyo sisi kama Bardan tuwe ni mabalozi wa kwenda kuongea na watoto, tujue changamoto zao za ndani kabisa, tusiwaache wenyewe. Na ninaamini kwa sababu watawaona ni madada, ni makaka, watakuwa wawazi kuambia yale yote ambayo wanatendewa ambavyo sivyo. Lakini pia hawa ambao leo tumekusanya sio wa kutoka kwenye kituo, si ndio? Ni wa kwenye familia ambazo pengine ni wako mitaani zaidi humu tunamoishi. Basi tuwaulize kwa karibu changamoto zao. Ikiwezekana kama kuna utaratibu mtu anadhulumiwa, basi tuchukue hatua za kisheria kuhakikisha yule mtoto analindwa utu wake na haki yake kama binadamu, tusiwache wenyewe. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi, lakini pia tukikuta kama mtoto amedhulumiwa kwa namna moja ama nyingine, kwa maana kwamba hajatendewa haki kwa mujibu wa sheria, basi tufuate taratibu za kisheria kuhakikisha yule mtoto anapata haki yake. Na sitaki kusema kwamba iwe ndo major topic, lakini ni sehemu kubwa ya maisha yetu. Kuna ulawiti mkubwa sana Tanga unaendelea kwa watoto, dhidi ya watoto wa kiume na watoto wa kike. Kwa hiyo mtoto atakapokuambia usiichukulie tu kwamba Kirahisi na ukasema sasa hivi hafanyiwi tena, kwa hiyo tuachane nalo. Basi tuwapeleke watoto hawa katika sehemu ambazo zinastahili kwa usiri mkubwa, ili kulinda haki ya mtoto, lakini pia kuhakikisha yule mfanyaji wa vitendo vile vya ukatili wa kijinsia anapata adhabu yake ambayo ndiyo haki yake stahili. Mimi niwakumbushe tuendelee kulinda amani yetu, tuendelee kudumisha amani yetu, lakini pia niwaambie kwamba serikali inajua umuhimu wa taasisi hizi, wa mashirika haya ambayo yanajitoa kufanya kazi pamoja na serikali. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana kwa hali na mali kuhakikisha jamii yetu inakuwa jamii salama. Popote pale ambapo mtakwama, mtakuwa na changamoto yoyote, mtaona kuna stahili ya kutaka kushikwa mkono kwa namna moja ama nyingine, kiushauri, kimawazo, karibuni sana, mimi nipo kwa ajili yenu. Lakini pia niseme muda wangu wa unaibu meya umeisha, kwa hiyo pengine sijajua kama mnataka kufanya kazi na Mwanaidi au mnataka kufanya kazi na naibu meya. Kama mnataka kufanya kazi na naibu meya, kwa sasa muda wangu unaenda kuisha mwezi wa 8, lakini kama mnataka kufanya kazi na Mwanaidi, naamini nitakuwepo, tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kupeana support katika mambo yote ambayo yanahusu harakati. Sitaki kusema harakati kwa maana ya wanaharakati, kwa maana ya taratibu ambazo mnazifanya. Mimi niwatakie kila laheri. Tuendelee kushirikiana, lakini Mwenyezi Mungu naamini atawalipa heri kwa lile ambalo leo tumelifanya. Tuendelee kuwapenda watoto wetu, tuendelee kupendana sisi miongoni mwetu. Hakika ni katika ibada ambayo tumeambiwa tuifanye, maana tuliambiwa tupendaneni kati ya nyinyi na Mwenyezi Mungu ataongeza pale ambapo mnapendana. Kwa hiyo mimi nishukuru zaidi. Asanteni sana. Na kwa sababu leo sio siku ya kuongea, leo ni siku ya kufurahi na ni siku ya sikukuu. Hakuna haja ya maneno mengi wala risala ndefu. Kwa hiyo tuendelee kufurahi, tuendelee kula na kunywa, lakini pia tuendelee kula kistaarabu, kwa sababu madhara ya chakula kingi na yenyewe ni changamoto. Kwa hiyo tuendelee kufurahi. Asanteni sana.